Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi allafa baina qulubil mu'minina fa asbahu bi ni'matihi ikhwana. Faamara Allahu subhanahu wa ta'ala almu'minina an yattahidu wa yata'awanu wa nahahum udwana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa shafi'ana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala lil alamina nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu zake na matakwa yake, tumeweza kukutana tena katika darasa yetu hii ya Ramadhani ndani ya msikiti wetu huu. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa hiyo aliyotujalia, kwani waumini kukusanyika pamoja katika nyumba kati ya majumba ya Mwenyezi Mungu na mkamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kisomo cha Qur'ani, kwa dhikri, kwa darasa, basi imethibiti kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wanatufunika kwa mbawa zao, mfuniko ambao kwetu sisi ni rehma na fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka hizo na neema hizo. Tumsalie na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye, masahaba zake, ali zake na matabi'i wake na matabi'i tabi'in. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe nao yaum alqiyama. Kama ambavyo tunakumbushana siku zote, tusisahau kuwaombea mashekhe wetu, ndugu zetu, ashira zetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu inshallah awasamehe madhambi yao, awaondoshee adhabu ya kaburini, awajalie wawe waja wema wa peponi inshallah. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, ili tuwe miongoni, tuwe pamoja nao inshallah yaumul qiyama. Sheikh wetu kwa kufanya murajaa, kwa maana revision, kutokana na lile somo la jana, ametusomea aya ya Uzair na Masih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allahu anna yufakun. Aya mbele yake, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Kama tulivyosema jana kwamba katika kufuru kubwa ambazo Ahlul Kitabu wamefanya ni kuwapa wanadamu cheo kikubwa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye lam yalid wala yulad. Lakini leo wanasuka wanadamu wanakwenda kumtafutia Mwenyezi Mungu mshirika, ambapo miongoni mwa hoja zilizotolewa kwamba Almasihu Jesus Christ si mwana wa Mungu, kwamba alikuwa anakula, alikuwa anakwenda choni. Sidhani kama Mwenyezi Mungu anakula na anaenda choni. Kwa hivyo wamepindisha pindisha, lakini bado tunajua kwamba Nabii Isa alayhi salam ni mtume kama walivyokuwa mitume wengine. Walikuwa na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amewawezesha miujiza hiyo. Na jana tulitaja baadhi ya miujiza mingi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini bado tusingeweza kumwita Mtume Muhammad yeye ni Mwenyezi Mungu, kama ambavyo alikuwa Uzairi na miujiza. Kwa hiyo Mayahudi nao wakasema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, walisema Mayahudi kwamba Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat an-nasara al-masihu ibnullah, na Wakristo nao wakadai kwamba Masihi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara al-masihu ibnullah dhalika qawluhum biafwahihim, hizo zilikuwa ni kauli zao kutoka midomoni mwao. Biafwahihim, walikuwa wanachokisema si cha kweli. Kwa nabii kuwa na karama, kuwa na miujiza, hiyo inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, Mwenyezi Mungu anasema hao mitume basi tumewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi, na tumeona jinsi ambavyo mitume hawa kila mmoja alikuwa na miujiza aina yake. Muujiza mkubwa Nabii Ibrahimu alayhi salam ni pale alipotiwa kwenye moto, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na wasalama kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim katiwa motoni akatoka akiwa mzima. Lakini Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam alirahisishiwa upepo umpeleke anapotaka kwa spidi kubwa sana. Alisahirishiwa majini, majini wakawa wanamtumikia wanamhudumia, mpaka ikafika pahala walikuwa wanajenga kama ukuta kama jumba. Nabii Sulemani amesimama na gongo lake, wale majini kila wakaangalia wanamwona Nabii Sulemani yupo, wanafanya kazi kwa bidii kweli kweli, wanafuata amri bila kushurutishwa. Kumbe ikafika pahala Nabii Sulemani bin Daud ameshafariki, lakini kasimama vile vile, watu wanapiga mzigo huko. Mchwa wakaja wakalila jiti, jiti likaanguka. Sasa hapo Nabii Sulemani ndipo akaanguka na majini ndipo akatawanyika. Ni muujiza mkubwa sana. Lakini Nabii Sulemani bin Daud hakuitwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hivyo hivyo akina Nabii Luti alayhi salam, akina Nabii Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimsakhirishia mikono yake inaweza kukicontrol chuma, chuma kinakuwa laini mbele ya mikono ya Nabii Daudi alayhi salam. Na baadaye alikuwa anatengeneza vitu mbalimbali vya chuma, kuuza makofia ya chuma, maguo ya kivita, mahelmet na nini, Nabii Daudi alayhi salam. Na huyu hakuitwa kwamba ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, Mayahudi eti walisema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat an-nasara al-masihu ibnullah, nao Wakristo wakadai kwamba Masihi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na kwamba haya yote yalikuwa sio. Haya inasemaje mbele? Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo yalikuwa ni maneno kutoka midomoni mwao. Hawa walikuwa wanawakopia umma zilizopita. Yudhahiuna qawla alladhina min qablihim,
Alladhina kafaru,
yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qablihim,
min qabl
min qabl, yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, walikuwa wanazikopia kauli za wale waliotangulia kabla yao.
kafaru.
Kwa Mwenyezi Mungu anawabashiria sasa adhabu kali. Qatalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu atawaadhibu hawa, atawaua hawa kupitia mikononi mwenu popote pale watakapopatikana. Watu hao ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masiha ibn Maryam. Hao waliwafanya ahbarahum, maaskofu wao, wanavyuoni wao, waliwafanya arbaban, eti ni miungu, min dunillahi wal masiha ibn Maryam. Tukasema kisomo kizuri hapo ingekuwa si takdimu na taakhiri, ingesomeka ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum wal masiha ibn Maryama. Umeona eh? Kwa hivyo waliwafanya hao ni arbaban min dunillahi. Tumeelewana? Ilikuwa isomeke ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum wal masiha ibn Maryam arbaban min dunillahi, lakini Mwenyezi Mungu ameipanga vile ambavyo alikuwa anataka. Kwa hivyo aliwajalia, waliwafanya wale maaskofu wao na vyuoni wao na watawa wao, ruhbanahum, waliwafanya arbaban min dunillahi, ni miungu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Na pia pamoja na hao ahbara na ruhbani, wal masiha ibn Maryam, na Nabii Isa alayhi salam, naye walimfanya kwamba ni arbaban min dunillahi. Wama umiru illa liyabudu ilahan wahida. Kwa bahati nzuri sana hawakuamrishwa chochote kibaya. Wama umiru, kule kwenye lam yakun nadhani, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyim. Kwa hivyo hawa hawakuamrishwa baya lolote lile, wama umiru, lakini walichotakiwa wao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, hawakuamrishwa baya lolote lile isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, ilahan wahida, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hana mshirika. La ilaha illahu, hakuna Mwenyezi Mungu yote zaidi yake yeye. La ilaha, hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu amma yushrikun, haupo na watawala. Subhanahu, naam, subhanahu amma yushrikun, na ametakasika Mwenyezi Mungu kwa yote yale ambayo wamekuwa wakimfanyia. Mwenyezi Mungu ametakasika, ni mtakasifu, hana chembe chembe za mshirika, hana msaidizi, hakuna Mwenyezi Mungu mwingine isipokuwa ni yeye tu. Kwa hivyo ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikun, kutokana na yale ambayo wanamshirikisha. Yote hayo wanayoyafanya, juhudi zao kubwa wanazozifanya ni kutaka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, ni kutaka kuizuia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isienee. Ndio maana vurugu zote zinazofanyika hizo, Mwenyezi Mungu anatupa habari kwa kutuambia kwamba yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Sadaqa Allahu alazim. Hawa wanachokitaka, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, wanataka kuizuia dini ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, wanataka kumzuia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa midomo yao. Yuriduna yutfiu nur Allah. Hapa nuru ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya wafasiri wamesema nuru hapa ni Uislamu, baadhi ya Waislamu wakasema ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya wafasiri wakasema nuru hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Sie tuchukue kwamba nuru ya Mwenyezi Mungu hapa ni Uislamu, kwamba walichokuwa wanachotaka ni kuuzima Uislamu, na ndio maana wamefanya juhudi kubwa kupiga, kutesa, kuua, kunyang'anya, kwa mfanya kila vitisho ili dini ya Mwenyezi Mungu waisimamishe. Kwa hivyo walikuwa Wanataka yuriduna an yutfiu, kuizima nura Allahi biafwahihim, nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Kama tumekubaliana kwamba Uislamu hapa ndiyo nuru, kwa hivyo wanataka kuizima nuru ya Uislamu kwa midomo yao. Je, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukubali? Tunaambiwa hapana. Wa ya'ba Allahu, na Mwenyezi Mungu anakataa. Fanyeni vitimbi na Mungu analeta pake, ili lazima Uislamu usimame. Kwa hivyo wa ya'ba Allahu, na anakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa an yutimma nurahu, ila tu mpaka utakaponyanyua, ila atakapokamilisha, illa an yutimma Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Sawa sawa, Mwenyezi Mungu anakataa, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, ila mpaka aikamilishe nuru yake, kwa maana dini yake, walau kariha alkafirun, japokuwa makafiri watachukia, na walikuwa wanachukia kweli. Na ndio maana tumeona vita vingi tulipozungumza, mbinu zote zote hizo ni yuriduna an yutfiu nur Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapo waliokwenda kwamba nuru ya Mwenyezi Mungu wanataka kuizima ni kumuua na kummaliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu huyo ana sifa gani nyingine pamoja na hizo? Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Kwa Mwenyezi Mungu huyo, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, huyo ndiye ambaye amemtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya uongofu. Na kwa aya hii wale waliosema kwamba nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameikamata aya hii. Tumeelewana eh? Kwa sababu mahusiano yaliyopo baina ya aya hii tuliokuwa nayo na nyuma yake kule wamezungumzwa kwamba walikuwa wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amekataa. Kwa hivyo kwa kuwa ametajwa mtume hapa, huwa allazi arsala rasulahu, wanasema kwamba hapa mtume ndio nuru yenyewe. Tumeelewana jamani? Allahu a'lam. Kwa hivyo huwa allazi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye ambaye amemtuma mtume wake kwa ajili ya uongofu, wa dini alhaq, pamoja na uongofu lakini na kwa dini ya haki. Umeona pana Uislamu hapo eh? Kwa hivyo nuru hapo tumeona ni mtume, nuru hapo ni Uislamu vile vile. Liyudhhirahu ala dini kulli, kuna tafsiri mbili vile vile, kuidhihirisha hiyo dini ya Mwenyezi Mungu kuliko dini zote, au kuipa ushindi dini ya Mwenyezi Mungu kwa dini zote zile. Sasa tumeelewana eh? Walau karihal mushrikun, japokuwa watakasirika wale mushirikini. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye Mwenyezi Mungu amemleta kwa ajili ya uongofu, na vile vile amemleta kwamba ni rahmatan lil alamin, rehma kwa viumbe wote, rehma kwa msimamo wako. Kwa hivyo huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, yeye ndiye ambaye aliyemtuma mtume wake rasulahu bilhuda, kwa ajili ya uongofu, na vile vile wa dini lhaqi, na kuidhihirisha dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, kuidhihirisha dini hiyo kwa dini zote zile, walau kariha almushrikun, japokuwa mushrikina wao watakasirika. Baada ya kuzungumza hao maruhubani, maskofu pamoja na watawa kwamba walikuwa wanamwita Uzairi na Masihi kwamba ni watoto wa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo sio zuri. Katika aya hii sasa iliyofuata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea miongoni mwa tabia zao mbaya hao utul kitabu, hao Mayahudi na Manasara. Tumeelewana eh? Miongoni mwa tabia zao ni hii hapa, Ya ayyuhallazina amanu, Mwenyezi Mungu anatupa habari hapa, inna kathiran minal ahbari warruhbani la yakuluna amwala nnasi bilbatili wa yasudduna an sabilillah walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Mwenyezi Mungu anatupa habari juu ya mienendo na tabia mbaya za hao maruhubani na maahbar, watawa pamoja na makasisi yao. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini nyinyi, inna kathiran minal ahbari, hakika ya wengi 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 sana miongoni mwa wale maaskofu, si peke yao, waruhubani pamoja na watawa wanaongoza makanisa mbalimbali, hao miongoni mwa tabia zao la yaakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula miongoni mwa mali za watu bilbatili, kwa kuziharibu na kwa kuzifisidi, kwa kuziharibu. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuilia watu njia ya Mwenyezi Mungu kufikia kwenye uongofu, wanawapotosha watu, wanawaambia watu juu ya utatu kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanawazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema sasa, wale ambao walladhina yakinizuna dhahaba, wale ambao wenye kulimbikiza dhahabu, yaknizuna, wanaweka, wale ambao wanalimbikiza dhahabu, walfidda, na fedha yote ile, wanalimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, basi watu hao fabashirhum biadhabin alim. Angalia neno tabshiri imetumika tena hapa, lakini ni adhabu, haikusema kwamba wabashirie kheri. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Bishara mara nyingi kwenye Qurani ni kuwabashiria watu habari nzuri za peponi, ama nadhir, indhar ni kuwaonya watu juu ya adhabu kali ambayo itakuja kuwakuta. Jana tulisema kwamba hii aya tuiahirishe ili tuje kuona mfano hai. Tunapata kisa, anatusamilia mtu ambaye yuko uwanjani, yuko kwenye field, ameyashuhudia hayo kwamba wengi wa maaskofu na wengi wa watawa wao hawa la yaakuluna amwala nnasi bilbatili wa yasudduna an sabilillah. Sahaba wetu mmoja, hebu nikupe kitendawili kwa utamkumbuka yule sahaba aliyetoa fikra, idea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwetu sisi mji fulani wakiingia maadui katika mji, kwetu sisi tulipotoka huko tulikuwa tunachimba mahandaki. Alikuwa sahaba gani huyo? Sisikii. Wakati wa vita vya Khandak, Salmanu Alfarisi. Naam, tusikilizane sasa. Salmanu Alfarisi radhiyallahu anhu, kama jina lake lilivyo, Huyu alikuwa ni kutoka Ufarsi. Farsi kwa leo ni nchi ya Iran, na inasemekana huyu alikuwa katika mji wa Asbahan. Kwa hiyo fikiri wewe, Farsi juu kule Sham, Iran, upite Irani uje zako Iraki, uitafute zako Syria, uje zako Jordani, Lebanoni, wapi ndio itafute Madina. Sasa tumeelewana eh? Kwa hivyo huyu alikuwa katika mji wa Asbahan katika kitongoji cha Jian. Salman al-Farisi, baba yake alikuwa ni shekhe wa huo mji wao, wa kijiji chao, alikuwa mwenye kuheshimika sana. Hapachinjwi mpaka atoe idhini, hapavunjwi kijiti cha mji mpaka atoe idhini. Alikuwa ni highly respected man, mtu mwenye kuheshimiwa kweli kweli. Huyo ndo nani huyo? Salmanu al-Farisi, babake. Na watu wa mji huo na karibu eneo zima hilo, wakati wa ibada yao walikuwa wanaabudu mioto. Kwa hivyo ina maana hawa ni wale tunaoita majusi, tumeelewana eh? Kwa hivyo hawa walikuwa ni majusi wanaabudu moto. Kwa hivyo hiyo ndiyo dini ambayo Salmanu al-Farisi amekuwa akiiona wazazi wake wakipractice. Na baba mtu kwa bahati mbaya sana alimpenda sana mwanawe Salman, kwa hivyo akawa anamdhibiti ili asije akatoka kwenye dini za babu zake, za baba zake na mama zake na kadhalika. Kwa hivyo ikawa anamchunga kweli kweli. Siku hiyo ikatokea sasa, baba mtu anamtuma mwanawe, ya Salman, una Salman, nikutume uende pahala. Akamwambia tafadhal. Baba mtu anamtuma mwanawe Salman Farsi, nenda pahala fulani ukafanye kitu fulani. Salman Farsi akaona itakuwa hii ndio fursa huko ninapokwenda, lakini bora mzee aliyemtuma afanye subra tu. Kwa hivyo akatuma yule ende pahala ambapo kaelekezwa. Falamma wasala, falamma kana fi tariq walam yasil ila almakan, wakati yuko njiani na kabla hajafika pale pahala, fasamia sautan, akasikia sauti, wallati ajzaba, sauti ambazo zilimvutia. Fattajaha ila baitin fihi nnas, akaelekea Salman al-Farsi kwenye nyumba ile ambayo ndani yake mlikuwa na watu, yusalluna, wanasali. Kumbe zile sauti zilikuwa ni sauti za watu wamo kanisani wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasame madhambi yao na kadhalika. Kwa hivyo na yeye tumtaje Salman al-Farsi, akasogea mpaka karibu na lile kanisa, lakini hawa Makureshi, hawa makafiri, hawa mushirikina, walipomwona wakamkaribisha. Kwa hivyo ikawa na yeye anaangalia ibada ile ya Kikristo, nyimbo zile, kwaya na mapiano ya wakati huo, zogo lao na nini, akaangalia moyoni mwake akasema, fahadha dinu ashrafu min dinina, dini hii ni takatifu zaidi, ni a'dham min dinina, ni bora zaidi kuliko dini yetu, na mimi nikipata nafasi nitaingia kwenye dini hii. Tukumbuke kwamba wakati huo kijana wetu bado mdogo, katika miaka 10 na 14, 15, 16 huko. Kwa hivyo ameweka nia sasa.
Kwamba akipata nafasi basi avumilie aingie. Kwa hivyo Salman al-Farisi subhanallah akaazimia kwamba ataungana na dini hii mpya, akasema dini hii ni bora zaidi kuliko dini ya baba zangu kule tulioizoea. Kwa hivyo yule bwana akarudi kwao kwa babake baada ya jua kuzama, kachelewa kweli. Baba mtu ana hofu mwanawe yuko wapi. Tumeelewana eh? Aliporudi waqassa ala walidihi alqissa, akamsimulia mzazi wake kile kisa kwamba kile alichokiona, na mwisho akacomment kwamba ya walidi hadha dini huwa afdal wa atyabu min dinina, dini hii bora ni nzuri tena ni bora zaidi kuliko dini yetu. Basi babake faasabahu khawfun shadid, ikamkumba hofu kubwa kwamba sasa mwanawe anapotea. Kisa hiki jamani, tuko kwenye kile inna kathiran min alhabari, tumeelewana eh? Kwa sababu babake alikuwa na yeye ni kasisi wa hiyo dini yao ya Majusi ya kuabudu moto. Kwa hivyo alipoambiwa kwamba kuna dini ya Kikristo, baba mtu kastuka, na kwa kweli ili awe salama akamfunga mwanawe minyororo. Salman al-Farisi kafungwa. Tutakuja kukuta mwisho wa kisa, sahaba wetu huyu anaitwa ni albahithu anil haqi, ni mtu ambaye anatafuta haki. Kwa hivyo akafungwa minyororo ili asitoke tena ndani ya nyumba ile. Tumeelewana jamani? Lakini Salman al-Farisi ndani mle mna mtumishi wake mmoja, mtumishi wa ndani mle akampa kibarua kupeleka kule kanisani, kwa sababu kule wale aliwauliza min aina asli hadha din, asili ya dini hii ni wapi? Faqalu lahu min Sham, dini hii inatoka Sham, maeneo ya Damascus. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Salman al-Farisi akaweka azma kwamba akawapelekea barua wale wa Kristo kwamba kama kutakuwa na msafara unaelekea huko Sham, basi naomba mnipe taarifa na mimi niwemo. Siku zikapita, wale jamaa wakaja akampa mjumbe kwamba tayari bwana, msafara siku kadhaa unaondoka, unaelekea zao Sham. Hiyo ndio siku ile bwana akakata minyororo kwa kutumia yule msaidizi wa ndani, mrafiki yake mle, akakata minyororo akaenda akakimbilia msafara ule, akaingia zake Sham. Tumeelewana eh? Falamma wasala ila Sham, alipofika pale Sham, fawajada kanaisa, akakuta makanisa sio moja, lakini akaenda kwenye kanisa hilo ambalo lilikuwa ni kubwa. Alipofika akajitambulisha kwa yule askofu, anamuuliza min aina anta, wewe umetokea wapi? Akamwambia ana min Asbahan, natoka kwenye mji wa Asbahan, fi qaryat Jayan, katika kijiji cha Jian. Kilichokuleta? Anasema nilipokuwa kule nilikuta kanisa nikaingia, nimevutika dini yenu, kwa hivyo naomba kuungana nanyi katika kanisa lenu hili. Askofu kumuona yule kijana na hamu yake akamwambia basi karibu, nimekukaribisha na njoo sasa utakuwa mhudumu wangu. Tumefahamiana eh? Atakuwa ni khadim lil asqaf au lil asaqif, kwa yule askofu yule. Sasa yule bwana ndo akawa naye, akawa anayaona mengi haya ambayo wanaotoka kwenye Ukristo wanayasema kwamba yapo kanisani. Huyu bwana ndo shahidi wetu, tumesema ameyaona yote. Tumeelewana eh? Kwanza kujidai kwamba hawataki wanawake si kweli, wengi wanaruka wanaruka kidogo. Tumeelewana? Lakini hii inna kathiran min alhabari la yakuluna amwala nnasi bilbatili. Huyu bwana Salman al-Farisi akashuhudia huyu bosi wake anahimiza watu watoe sadaka, toweni sadaka kwa ajili ya Bwana. Tumeelewana? Kwa hivyo wale Wakristo kila Jumapili karibu wanatoa sadaka nyingi sana. Hii aya hii Utazania ilikuwa inampiga huyu askofu huyu. Walladhina yaknizuna dhahaba, tutakuja kuona baadaye. Tumeelewana? Kwa hivyo huyu kumbe sadaka ile aliyokuwa anapewa hagawi kwa wale, kwa sababu sadaka zinatolewa kwa ajili ya wanyonge wenye shida, au sivyo? Ikawa hazipeleki, yule bwana analimbikiza, amezificha ndani ya kanisa sehemu fulani, ikawa mali zinajaa. Bahati mbaya, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila mtu ataonja umauti. Kwa hivyo askofu wetu huyu ikafika pahala akaumwa akafariki. Huyu Salman al-Farisi akaidai kama kahuzunika kidogo, lakini mwisho ikabidi amripue bosi wake, akamwambia inna rajulakum hadha kana rajulu su, hakika ya mtu wenu huyu alikuwa ni mtu mbaya. Nyie mnajua? Hatujui. Huyu sadaka mlizokuwa mnatoa alikuwa hazigawi kwa wanaohusika, badala yake alikuwa anazilimbikiza, amezijaza katika chumba fulani katika kanisa. Katuonyeshe. Wale wakatoka wakaingia katika hicho chumba, wakakuta amejaza, kuna aidha mabero saba ama mapipa saba au sijui maroba saba, lakini kuna vyombo saba vimejaa dhahabu na fedha zile ambazo alikuwa anakusanya. Tumeelewana eh? Ndio maana aya inasema inna kathiran min alahbari waruhubani, hakika ya wengi miongoni mwa maaskofu pamoja na watawa hawa kazi yao la yakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa uchafu, kwa ubatili. Tumeelewana? Alipowaonyesha wale, da, kwa kweli wakastuka, hali ndio hivi kumbe. Basi yule mtu ameshafariki, wakaweka resolution, maazimio kwamba wallahi la nudfinuhu, hatumziki huyu. Kumbe ndo uovu aliokuwa anatufanyia huyu, kumbe ndo ushenzi aliokuwa anatufanyia. Basi inasemekana adhabu yake, fasallabuhu, wakamsulubu. Tumeelewana eh? Waramauhu bilhijara, na wakampiga mawe maiti, lakini wameipiga mawe kwa hasira zao, wakamwacha hapo hapo, ndege wamekula, lakini hiyo ndo adhabu alompa. Tumeelewana? Sasa alau ingekuwa kwa huyu mmoja, kwa sababu baadaye akachaguliwa mwingine kuongoza lile kanisa. Salman al-Farisi anasema naam, huyu kidogo alikuwa afadhali, lakini bado na yeye vile vile alikuwa anabana, na vile vile mambo mengine alikuwa anafanyika kama kawaida. Tumeelewana jamani? Huyu anazidi kujifunza. Hivyo ndivyo walivyo hawa. Huyu aliyeteuliwa akagonjwa, tumeelewana, akawa anaumwa. Sasa Salman al-Farisi anamuuliza, baba yangu, wewe unaelekea kwa Mwenyezi Mungu, nani ambaye unahisi mimi nikienda kwake nitajifunza kama nilikuwa najifunza kwako wewe? Akamwambia, tadhhabu ila rajulin fi Mawsil tajiduhu atyaba nnas, nenda kamtafute mtu yuko katika mji wa Mosul pala fulani, huyo ni mtu mzuri sana, utajifunza juu ya hii dini. Yule bwana akafariki, huyu naye akatoka Salman al-Farisi akafunga safari kuelekea mji wa Mosul. Na mji wa Mosul kwa leo upo ndani ya Iraq, katika miji mikubwa minne ya Iraq ni Baghdad, Basra, Kufa na huu mji wa Mosul. Tumeelewana eh? Akafika. Alipofika, fabadaa an yandhura ila alkanisa, akatafuta kanisa, fawajada, akalikuta. Akenda kujisalimisha kwa kasisi, kwa askofu. Anasema fawajadtuhu akhyara nnasi, nikamkuta ni mtu mzuri, lakini anasema na yale yote yapo, sadaka wanakusanya lakini hazifiki. Yule bwana anakusanya data. Tumeelewana jamani? Halafu akaja akafanya comparison, akaja kulinganisha. Baadaye akaja kulinganisha. Kwa hivyo akakaa pale, akakaa Mosul pale Lakini akakuta mambo ndio yale yale, na huyu bwana naye akaumwa. Akamwambia, nielekee wapi? Wewe unaondoka. Akaambia, nenda katika mji wa Naswibin. Tumeelewana eh? Utamkuta mtu huko, utajifunza kwake. Akaenda Naswibin, akakutana na huyo mtu, naye vile vile akakaa naye, akakuta yale yote yale yale, sadaka zinaliwa na watu wanapiga kuni, wanapiga miti vile vile. Si tunaelewana? Kwa hivyo si kweli kwamba wale wanakuwa ni watawa, hawawezi. Ile jambo la maumbile, tumeelewana eh? Huyu naye akaumwa, baba yangu unaondoka, nielekee wapi? Akaambia, nenda katika mji wa Amuria. Amuria chini kidogo, kama unaelekea zako katika bara Arabu. Akatoka katika mji wa Amuria akakutana pale na askofu mwingine, akajisalimisha, akawa ni mchungaji wake. Huyu sasa naye alipokuwa anafariki, alipomuuliza nielekee wapi, akaambia sikiliza, kwa sababu kamsimulia moto alimotoka mle. Akamwambia kote unapokwenda utadanganywa, huwezi ukamkuta aina ya mtu ambaye wewe unamtafuta, ila nakupa habari njema kwamba hivi karibuni inshallah karibu atadhihiri mtume katika bara Arabu, na mtume huyo anatokana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Sifa zake kwanza, huko maeneo yalipo, ukikaribia kuingia katika mji huo utakuta kuna milima meusi na utakuta miti ya mitende, ujue ndio unakaribia katika mji wake mtume huyo. Tumeelewana eh? Lakini jengine, huyu hali sadaka, huyu hidaya au hadia anapokea na anakula. Lakini jengine, ana muhuri kwenye mgongo wake wa khatamun nubuwa. Huyu ni askofu, anampa bishara Salman al-Farisi juu ya kutarajiwa kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya yamo ndani ya vitabu vyao. Tumeelewana eh? Tuendelee na kisa jamani, wacha tumalize kisa. Kwa hivyo Salman al-Farisi yule bwana alipofariki, akafanya utafiti, akagundua kuna msafara unaelekea huko bara Arabu kwa sasa. Akawaomba, jamani, na mimi nichukueni. Akawalipa, alikuwa na vijing'ombe vyake na vijibuzi, akawapa wale, wakamchukua kwenye msafara. Kumbe majambazi yale wakamuuza njiani. Tumeelewana eh? Wakamuuza kwa Myahudi mmoja. Myahudi yule kapata mtumwa, akatoka naye sasa katika huo msafara, wanaelekea zao bara Arabu. Yule Myahudi hakufika mbali, akakutana na ibni ammi wake, naye akamuuza yule mtoto Salman al-Farisi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo kishapita sijui mikono mingapi. Huyu ndo albahithu anil haqi, mtu mwenye kutafuta haki. Tumeelewana? Huyu aliyemnunua sasa alikuwa ni Myahudi kutoka kabila la Banu Quraiza, na huyu alikuwa ni katika hayo makabila alikuwepo Madina mjini. Tumeelewana eh? Kwa hiyo akamchukua. Walipokuwa wanakaribia katika mji wa Madina, Salmanul Farisi radhiallahu ta'ala anhu akaona zile ishara alizoambiwa kule. Nakumbuka eh? Akaanza kukuta milima meusi, akaanza kuona miti ya mitende, akasema naam, sasa mambo yanaanza kunyoka, nikakutana na huyo annabii ambaye atakuwa ndio mtume wa haki. Yule bwana akamchukua mpaka Yathrib. Yathrib ndo Madina. Tumeelewana jamani, hili jina kongwe la Madina, Yathrib. Akafika basi akawa anamtumia kama ni mtumwa wake, anafanya naye kazi, anafanyisha kazi. Siku moja wapo katika mashamba ya mitende, Salman al-Farisi yuko juu katika kuwatengeneza makole yale vizuri na kukatakata majani na kadhalika. Mara akaja mtu kwa huyu bosi wake huyu. Alipokuja akaja na taarifa, tumeelewana eh? Anasema ole wao Banu Qaila, wailahum Banu Qaila. Banu Qaila ilikuwa ni jina lililokuwa linatumika kwa pamoja Aus na Khazraj. Ukitaka kuwaita Aus na Khazraj kwa pamoja walikuwa wanaitwa Banu Qaila. Tumeelewana eh? Kwa hivyo huyu mtu analeta taarifa ya umbea kwamba Banu Qaila ole wao. Tukumbuke kwamba hawa ni Mayahudi hawa. Haya, kuna nini? Anaambia kwamba faqad ijtama'u al'ani fi Quba, hivi sasa wote wamekusanyika katika mji wa Quba. Yantadhiruna birajulin, wanamsubiri kuna mtu yuqaddim min Makka, anakuja kutoka Makka. Yazamu annahu nabiyullah, anadai mtume kwamba eti ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja jamani? Kwa hivyo wajinga sana hawa Banu Qaila, waitwa wanamsubiri mtu anadai utume. Yule kule juu kusikia, umeona shauku yake aliyokuwa nayo kukutana mtume, si ndio? Basi yule bwana kusikia kule bado kidogo aporomoke anguke, kwa ile raha na jazba aliyokuwa nayo, akateremka chini, akaja kumuuliza yule mjumbe yule aliyokuja pale, madha qulta an hadha rajul min Makka, umesema nini wewe kuhusu huyu mtu anakuja kutoka Maka? Basi bwana wake yule falakamahu lakmatan shadida, alimpiga kofi moja nzuri sana. Malaka bihadha, yanakuhusu nini wewe haya? Idhhabu ila amalika, nenda kazini kwako. Yule bwana akarudi zake juu, anaendelea kazi yake, lakini shauku imemjaa sasa ili ya kutaka kukutana na huyo rajulun yazamu annahu nabii. Tumeelewana jamani? Tunataka tuone huku tumeambiwa wanakula sadaka, si ndio? Wanakula na wanalimbikiza mali, tutakapokuja kuona kwenye tafsiri. Je, huyu nabii huyu naye vipi? Lakini kule alikushaambiwa kwamba huyu hali sadaka, hawa huku zile sadaka ndio walikuwa wanapiga na nyingine wanalimbikiza tu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika, alifikia katika mji wa Quba. Sahaba wetu Salman Farisi akakusanya tende, akatoroka kwa bosi wake huyu usiku usiku, akapenya akaja zake mpaka Quba, akaomba ruhusa, akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika anamwambia, hajamjua kama Mtume, anamjua yeye lakini sasa hajathibitisha. Anaambia, nimepata habari kwamba we ni mtu mkubwa, una wafuasi wengi, kwa hivyo mimi nimesaidia chochote, tende hii nimeleta kwako kama sadaka. Tumeelewana eh? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna la naqulu sadaqa, sisi hatuli sadaka. Akaambia wape hao maswahaba zangu, akawapa maswahaba wakala, akatia tiki kwamba hii namba 2. Tumeelewana eh? Basi akaondoka. Siku nyingine akaona sasa huyu amekataa sadaka, leo nitampelekea hidaya sasa. Tumeelewana eh? Nitampelekea zawadi. Akakusanya tena tende, akafika zake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia basi siku ile ulisema kwamba huli sadaka, leo nimekuletea hidaya hii zawadi. Basi anasema faakala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa a'tahu li ba'dhi ashabihi wa akalu ma'ahu. Kwa hivyo Mtume akala na akawapa baadhi ya masahaba zake na wao wakala. Akatia tiki hii namba 3. Tumeelewana eh? Kwamba huyu kweli ndiye mtume ambaye biliwa na kwamba huyu ndio mtu wa kufuatwa kuliko wale tuliopishana nao kule. Sasa anatafuta alama moja iliyobakia. Alama gani? Muhuri. Basi anasema siku moja akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baqi akiwa anazika baadhi ya masahaba zake au baadhi ya mmoja wa masahaba zake, kama alikuwa na watu, lakini akamsogelea akakaa karibu yake. Sasa unajua vivazi vya zamani havikutulia, ikawa huyu kashughulika anachungulia ule mgongo ule. Faarafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajua kwamba huyu anakitaka nini. Tumeelewana eh? Kwa hivyo akamfungulia ile nguo aliyovaa kama kanzu kama nini, akamfungulia yule, akaona ule muhuri khatamun nubuwa, muhuri wa kwamba yeye ni mtume wa mwisho.
Tumeelewana eh? Basi hapo fabadaa yabki, Salman al-Farisi akaanza kulia, amelia kilio kikubwa sana, akenda akamkumbatia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwacha, alipolia mwisho akamwambia, naam, hebu nipe habari zako. Akampa visa vyote tangu kule kwa babake mpaka kwenye ile kanisa, mpaka akaingia Sham, wakaingia katika mji ule wa mwanzo wa Mosul, wakaingia Nasibin, mpaka akafika Amuria, yale alomkuta njiani kuuzwa na kununuliwa, mpaka kaingia Madina akakutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akampatia kwamba anta albahithu anil haqi, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unatafuta haki. Shahidi nini kwenye kisa chetu hiki? Tumekimaliza kwa sababu tusingeweza kukiachia katikati, lakini tumeona kwamba inna kathiran min alahbari waruhbani la yakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa ubatili, kama ambavyo tumeona yule wa mwanzo kabisa pale. Tumeelewana eh? Wayasudduna an sabilillah, na wanaozuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, akiwemo yule bosi yule wa kanisa lile la Sham. Walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi, na wale wenye kulimbikiza dhahabu na fedha au mali yoyote ile, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na hawaitoi mali ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum biadhabin alim. Imetumika bishara kwa adhabu. Tumeelewana eh? Basi wabashirie watu wao habari mbaya, biadhabin alim, juu ya adhabu kali iumizayo. Jamani, na haya si kwa maaskofu. Hata Sheikh Abdullah Saleh Farsi ametafsiri kwamba hii si kwa maaskofu tu, hata kwa masharifu. Kasema hivyo hivyo, masharifu kama watakuwa watoto wa nani wa nani, wote aya hii inawachukua. Ukilimbikiza mali na huitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi ole wako, adhabu kali na kungojea. Kwa hiyo mpaka katika zama zetu hizi wapo watu ambao wanalimbikiza mali na hawaitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Raha yake ni kukaa kuja kuhesabu zile account, akaunti gani iko kiasi gani, akaunti gani iko kiasi gani. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo huu si mwenendo mzuri, na tunajua kwamba wako businessmen ambao wamelimbikiza mali nyingi sana. Kwa hivyo katika aya ambazo zinatumika ku criticize, kukosoa mienendo mibaya ya watu wa bakhili ni aya hii, kwa sababu ukilimbikiza mali eti unaiangalia tu, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuleta mtihani kwako. Inaweza ikaungua, inawezekana ikaibiwa, inawezekana ikazama baharini, hali mradi kama huitoi, Mungu anachukua haki iliyokuwa si ya kwako. Tunaelewana jamani? Wallazina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale wanaolimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawaitoi kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, basi fabashirhum biadhabin alim, wabashirie wao adhabu kali umizayo. Na katika mfano mzuri uliotajwa kwenye Qurani, inna Qaruna kana min qaumi Musa, Qaruna huyu alikuwa katika watu miongoni mwa watu wa Nabii Musa alayhi salam. Wa atainahu min alkunuzi, Mwenyezi Mungu anamsifu kwamba tulimpa mali. Unaona kunuzi hiyo, yaknizuna kunuzi, anasema tulimpa kunuzi, mahazina ambayo mafunguo yake basi vijana mabarobaro hawawezi kuziinua, hawawezi kuziinua kutokana na wingi wake na uzito wake. Lakini Qarun ikawa hii mali ameilimbikiza tu, wala yunfiqhu fi sabilillah, haitoi tena, badala yake akawa anafanya kibri, Anaambia watu innama utituhu ala ilmin indi, hii nimepewa bwana kutokana na elimu yangu niliokuwa nayo, sio bure bure, mbona nyie hamna? Anatoka kwa watu wake, amevaa vizuri, amependeza, anajidai kweli kweli. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Tukamzamisha yeye na mali yake vyote chini. Tumeelewana jamani? Visa vyote hivi kuonyesha kwamba walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum biadhabin alim. Hayo mamali yao, mali zao hizo, dhahabu kama shaba wameweka, kama fedha, kama nini, hiyo mali yao hiyo, yauma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum lianfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Hiyo mali yao hiyo waliokusanya hapa duniani, huko akhera itakuwa ni sehemu ya adhabu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, siku ambayo ile mali yao mafedha yale na madhahabu yatakapochomwa kule kwenye moto wa jahannam kule. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, ile mali yao siku itakapochomwa au itakapotiwa moto kule katika moto wa jahannam, yakishachomeka yale yamekuwa mekundu, kama yamekuwa kama shepu ya vidani kama ya nini, basi fatukwa biha. Sasa wao kwa ile ile mali yao fatukwa biha, watachomwa sasa nini? Jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, sawa sawa, watachomwa wao kwa ile mali yao iliyochomwa moto. Fatukwa, Warabu pasi hii wanaita mikwa, tumeelewana eh? Pasi ni mikwa. Kwa hivyo na hawa nao watapigwa pasi kwa ile mali yao ile. Fatukwa, watachomwa kwa sababu pasi inachoma pale. Kwa hivyo yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, siku ambayo ile mali yao itaunguzwa kule katika moto wa jahannam. Fatukwa biha, na watachoma kwa hiyo mali yao iliyotiwa moto. Sijui umeelewa tafsiri hapo? Na watachoma kwa ile fatukwa biha, dhamiri hii inarudi kwa ile mali yao iliyounguzwa kule kwenye moto wa jahannam. Fatukwa biha jibahu, na watatiwa moto, watachoma sasa katika mapaji yao ya uso. Wajibahuhum, fatukwa biha jibahum wajunubuhum, na mbavu zao, mambavuni mwao, lakini vile vile wadhuhuruhum, pamoja na migongo yao. Kisha waambiwe hadha ma kanastum lianfusikum, haya ndiyo yale ambayo mlilimbikiza kwa ajili ya nafsi zenu. Hadha ma kanastum lianfusikum, haya ndiyo yale nafsi zenu ililimbikiza. Fadhuqu ma kuntum taknizun, sasa onjeni kile ambacho mlikuwa mnalimbikiza. Nadhani tumeelewana jamani. Inna iddata shuhuri, sawa sawa. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahu alazim. Leo tunaingia kwenye aya muhimu sana. Aya hii inatuzungumzia juu ya uwepo wa idadi ya miezi 12 ya Kiislamu na kuwepo kwa miezi hii yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi tayari kaiweka kalenda hii. Lakini kalenda yetu hii sio ile kalenda ya yes no, Januari, Februari, March, April mpaka Disemba. Tumeelewana eh? Lakini kalenda hii ni kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Januari yake ni Muharram, na Muharram ni mfungo mosi kwetu sisi Waswahili huko.
Lakini Saudi Arabia na nchi nyingine za Kiarabu kwao bwana, Januari ni Muharram. Kwa hivyo Disemba yao itakuwa mwezi gani? Dhulhijja. Kwa hivyo Disemba ni Dhulhijja, na kule Dhulhijja ndio shule zinafungwa, watu wengi wanachukua likizo. Dhulhijja ndio Disemba yao. Kwa hivyo Muharram kwetu sisi kwenye tulipopanga kwetu sisi ni mfunguo 4, wao kule ndio Januari. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo ni Muharram, Safa, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hapa kwenye aya hii tunaambiwa uwepo wa miezi 12 katika mwaka, miezi ambayo Mwenyezi Mungu ndiye aliyeipanga, hakuna kupangua. Alifanya hivi yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku aliumba mbingu na ardhi. Lakini anatuambia kwamba minha, miongoni mwa 12 hiyo, minha, dhamiri hii ya he inarudi kwenye hiyo iddata shuhur, miezi 12. Kwa hivyo minha arba'atul hurum, mna miezi minne mitukufu. Wanachuoni wote faqad ittafaqu ulama, wamekubaliana wanachuoni wote kwamba miezi minne hiyo wahidun fardun wa thalathatun sardun, mmoja uko peke yake umejitenga na mitatu imefuatana. Wamekubaliana wote kwamba uliojitenga ni Rajab na iliyofuatana ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, mfunguo pili na mfunguo tatu na mfunguo nne, Allahu aalam. Lakini wafasir wanapotafsira hii wanasema tutafanya makosa tukadhania kwamba miezi mitukufu ni hii minne tu, ila hii ndio iliyotajwa, inatakiwa tuipe heshima yake, tuzidisheni amali njema katika miezi hii kwa sababu malipo yake yanakuwa ni makubwa. Lakini vile vile tuachane na maasi katika miezi hii, kwa sababu maasi ukifanya malipo yake, madhambi yake yanakuwa makubwa vile vile. Baadhi ya fasiri wanasema nani atautoa mwezi wa Ramadhani kwamba si mwezi mtukufu? Yupo jamani, si tuko mwezi wa Ramadhani? Nadhani nao ni mwezi mtukufu, lakini bado tunakubali kule kwamba haumo kwenye ile orodha ya Super 4. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo shahru Ramadhana almubaraka, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hivyo huwezi ukautoa mwezi wa Ramadhani kwamba si mwezi mtukufu, ila haumo kwenye orodha ile. Kwa hivyo kuonyesha kwamba bado kutakuwa na miezi mingine ambayo nayo ina vyeo vikubwa. Nani atautoa Rabiul Awwal? Mfungo ngapi huo? Mfunguo 6, mwezi ambao faqad wulida fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad, hautakuwa mtukufu mwezi huo? Jamani, tunaelewana? Kwa hivyo ndio maana wafasiri wanasema kweli miezi hiyo ni minne mitukufu, lakini bado kutakuwa na miezi mingine. Kwa hivyo cha kufanya ni kujikomiti wewe katika miezi yote hiyo, kujifunga katika amali njema na kuachana na maasi. Kwa hivyo inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isna ashara shahran, ni miezi 12. 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku aliomba mbingu na ardhi. Minha, kati ya 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Tumeelewana jamani? Tupo. Dhalika dinul qayyim. Kufuata hayo, kutekeleza hayo, ukajua kwamba katika miezi 12 kuna minne mitukufu, tuipe haki yake. Dhalika, kufanya hivyo ndiyo dinul qayyim. Huko kufuata ndiyo Dini iliyosimama, dini iliyonyooka. Mwenyezi Mungu anatoa agizo sasa katika miezi minne hiyo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Fala tadhlimu fihinna, na wala msidhulumu katika miezi hiyo, anfusakum, nafsi zenu. Kudhulumu nafsi katika miezi minne hiyo ni kuingia katika madhambi. Ukiingia katika madhambi, ukifanya madhambi katika miezi minne mitukufu, hapo utakuwa wewe mwenyewe umeidhulumu nafsi yako. Kwa hivyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi minne hiyo. Jengine, waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, na wapigeni mushirikina kisawa sawa, kisawa sawa kama vile ambavyo na wao wanakupigeni nyinyi kisawa sawa. Kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na eleweni kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha. Tumeona kwamba hii ni miezi mitukufu, kwa hivyo imethibiti tangu wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam na wanawe Ismail, alikuwa anafundisha kwamba katika miezi minne hii mitukufu basi pasiwepo mapigano baina ya kabila kwa kabila au watu kwa watu, hasa katika maeneo ya Al-Kaaba. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu alizuia katika miezi minne hii watu kupigana vita, na ndio maana hata imekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tunaambiwa kwamba haifai kupigana vita. Matokeo yake, mnakumbuka kile kisa cha yule kijana aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na wenzie waende nje ya Madina wakatafute habari za Wakureshi. Unakumbuka yule alikuwa sahaba gani yule? Hatuandiki pichwani au kwenye buku. Alikuwa sahaba gani? Nadhani alikuwa bin Jahsh. Tumeelewana eh? Abdullah bin Jahsh. Sasa walipokwenda kule, mnakumbuka kwambeni kwamba wakaona msafara wa watu wane. Watu wanne hawa wote ni Makureshi wa Maka, wanatokea zao Sham, wana biashara zao, wanaelekea zao Maka, lazima wapite Madina. Hata katika Badri tumeona hivyo hivyo, ule msafara wa Abu Sufyan unatoka zake Sham kwenda Maka, lazima wapite Madina. Si mnakumbuka? Hawa walipopita watu wanne wale wanapita pale, jeshi hili dogo la Abdullah ibn Jahshi likashauriana, tufanye nini msafara huu? Kwa sababu leo ni siku ya mwisho katika mwezi mmojawapo kati ya hii miezi minne mitukufu. Tukimuua, tukiwaua hawa, itakuwa tumeingilia usafi wa hii miezi minne mitukufu. Lakini tukiwaachia hawa mpaka kesho itakapoingia, watakuwa tayari washaingia Maka. Na Maka kule, faman dakhala alaiha kana amina, anaingia Maka vile vile yuko salama, haguswi. Sijui umeelewa mtihani huo? Allahu alam. Inasemekana ilikuwa mwisho wa mwezi wa Rajab, siku ya mwisho ya Rajab. Sasa je, tufanyeje? Wakaona baadaye potelea mbali, tuambushi msafara. Wakaukamata ule msafara, wakamuua mmoja, mmoja akatoroka wakumuona, wawili wakawachukua mateka kupeleka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walipofika hali ya kuwa wenyewe wamefurahi, wameweza kupata ngawira na wamepata mateka wale, tumeelewana eh? Basi wakampelekea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wale mateka mawili pamoja na ile ngawira. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akakataa, hakuchukua mateka wale wala hakuchukua ngawira ile, na bado akawakemea masahaba zake kuambia kwamba innani ma arsaltukum liqital, mimi sikukupelekeni nyinyi mwende mkaue wala kuleta mateka hao, Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa ile ngawira, akamwambia mpaka kama Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake. Mahalu shahidi kwenye kisa hicho nini? Kwamba ilikuwa ni katika mwezi, katika miezi minne mitukufu, miezi ambayo haifai na imekatazwa watu kupigana vita. Kwa hivyo inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi, inna iddata shuhuri inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, 12 shahran ni miezi 12. Fi kitabillahi, haya yamo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, yamo katika mipango ya Mwenyezi Mungu, yamo katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tangu lini? Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku aliumba mbingu na ardhi. Minha, kati ya 12 hiyo, arbaatun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Dhalika dinul qayyim, kufanya hayo ndiyo dini iliyokuwa imekamilika, iliyosimama kisawasawa. Basi fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo. Waqatilul mushrikina kafatan, na wapigeni mushirikina wote na kwa nguvu zote katika miezi iliyobakia. Kama yuqatilunakum kafa, kama vile ambapo wao wanakupigeni nyinyi kwa nguvu zao zote. Basi waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na eleweni kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumtii. Innama nasiu ziyadatun fil kufr. Aya hii ina mazonge kidogo, tumeelewana eh? Hii aya itabidi Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tuianze kesho. Mungu akipenda. Innama nasiu ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyawatiu iddata ma harrama Allah. Ni aya ambayo itataka tutulize akili kweli kweli ili tuifahamu. Kwa hivyo inshallah hapa kwa leo tutafika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alau iblisi tulimlani, alau kakimbia, na inshallah tukutane kesho. Al-Fatiha.